Mambo vipi Tanzania, mambo vipi dunia? Ni Kabwiga Tourist hapa. Tunaendelea na challenge kwa ajili ya kuhakikisha tunawapata washindi wa kwenda kutalii Rubondo Eastern National Park tarehe 13 na 14, lakini wale watakaoweza kushiriki uzinduzi wa Eagle Lodge ndani ya Muleba Kikuku. Yes, mambo vipi?
Poa.
Uko njema? Wanakuita nani?
V.
V. V, una mpenzi?
Ndio.
Okay, kama una mpenzi, tunaomba kupata namba yake ya simu. Tunampigia, akikutaja tu umeshinda kutalii Rubondo Eastern National Park, umeshinda kwenda kushiriki uzinduzi wa Eagle Lounge. Uko tayari?
Niko tayari.
Tunaomba namba yake ya simu. Unajua kichwani?
Eh.
V, ni mpenzi ni mme? Au kakaa sehemu zote?
Wewe tulia.
Mpenzi wako na V.
06 12.
Anakufahamu kama nani?
Wewe mpigie muulize mpenzi wako ni nani. Mimi naitwa Violet, Mama Amari. Kwa hiyo kati ya hayo majina V, Violet, Mama Amari, atataja moja.
Akutaja moja. Jamani, tunampigia mpenzi wake na V Violet Mama Amari. Tunaona je, ataweza kutaja? Lakini tu tunaendelea kukumbusha kwamba Eagle Lounge ni kiwanja cha burudani ambacho kinapatikana Kikuku, ambacho kinazinduliwa tarehe 5 ya mwezi wa 9 2025. Usipange kukosa, ni maeneo ya Kikuku.
Halo?
Mambo vipi kaka?
Salama kwema?
Fresh kabisa, uko poa?
Niko poa, niambie.
Njema, unaongea na Kabwiga
Eh.
na tokea Kabwiga Tourist. Ni kampuni ya utalii ambayo inahusika na kupeleka watalii Tanzania nzima.
Eh.
Tunaandaa tour ya kwenda kutalii Rubondo Eastern National Park. Hivyo tunafanya challenge na mtu anayeshinda anakuwa ameshinda kwenda kutalii Rubondo Eastern National Park, lakini kushiriki uzinduzi wa kiwanja cha burudani kinaitwa Eagle Lounge ambayo kiko ndani ya wilaya ya Muleba. Sasa tumekutana na mpenzi wako akakutaja, na sisi tunatamani umtaje. Ukimtaja tu ameshinda kwenda kutalii Rubondo Eastern National Park. Kaka, mpenzi wako anaitwa nani? Kivumbi leo.
Hiki ni vumbi.
Si una mpenzi mmoja kaka?
Ah, nina mmoja ila sasa unakuta amealonisaidia, unakuta saa nyingine ni ex, sasa sijajua labda hapa inakaaje. Sababu bado ninaishi vizuri na maisha wangu.
Akikutaja ex tutajua ni ex, sababu utaongea naye baada ya kumtaja. Umesema anaitwa nani?
Umemute? Wewe tulia, ataje.
Hii inakuwa kazi sasa.
Nimemute. Anaitwa. Umesema anaitwa nani?
Mwambie ataje, ongea.
Bosi.
Mpenzi ni mmoja bana, lakini
Mmoja anaitwa nani?
anaitwa V.
Anaitwa
V.
V nini?
Vai.
Veronica.
Violet.
Anaitwa Veronica kaka?
Hamna.
Anaitwa nani?
Anaitwa V.
V nani? Kirefu chake ni nini kaka?
Sasa si ndio nickname, najua nickname yake tu.
Sasa ukitaja tu nickname kaka, unaweza kumtaja Veronica tukajua ni vitenge au vijora. Anaitwa nani kaka?
Anaitwa sasa mimi yaani mwanangu yaani hapa sasa ni hii kazi itanishinda hii.
Usishinde kaka, si una mpenzi mmoja na ni mwaminifu kwake?
Na mpenzi mmoja lakini mimi the way ninavyoishi na maex, tena naishi nao kama ndugu. Kwa hiyo unakuta maex ndo amenisupport, yani tunaelewa.
Kwani ex wako unayemjua ni yupi ambaye mnahisi kama ndugu?
Ex wangu naishi naye kama ndugu, kuna ni wengi sana ise.
Aya, mpenzi wa sasa ni yupi?
Kwa sasa hivi na familia, yani naishi na familia tu mmoja.
Ambaye ni yupi huyo?
Kinamkutajia hapo jina.
Hujataja jina, umetaja herufi kaka.
Tena spelling yake ndo maarufu yani, nadhani tutakuwa namjua kwa spelling.
Mtaje kwa hawezi kuwa na mpenzi ambaye unajua kwa herufi moja tu kaka. Taja jina lake, anaitwa nani?
Anaitwa Violet.
Oh yes! Oh wow! Ni ndani ya manispaa ya Bukoba tukiwa tumetembelea kwenye saluni ya kike inaitwa Malaika. Yes. Brother, una kipi cha kumwambia vile? Kaka?
Disco.
Mkatie bana, tayari challenge.
Una kipi cha kumwambia vi kaka?
Nampenda sana.
Vile tena kipi cha kumwambia baby?
Namwambia nini? Sina cha kumwambia.
Nampenda ndio.
Endelee kuishi na maex vizuri.
Naenda.
Vai umeshinda kwenda kutalii Rubondo Island National Park. Hapa utapatia namba yako ya simu. Zeni tutahakikisha unatalii Rubondo Island National Park.